Jambo na karibu ndugu mtazamaji wa TMT Officiel TV. Mimi ni Alba, nyuma kamera ni yake kaka Wilson. Leo tupo kwenye mkutano wa meya wa jiji alivyoitisha raia wote wa Baraka kwa ajili ya kuangalia jinsi gani atakavyofanya kazi za mji wa Baraka, na hivyo amepokea pesa kwa ajili ya kufanya kazi za mji wa Baraka. Basi fata sisi kwanza mwanzo mpaka mwisho, utakuja kuona mengi na utakuja kusikia mengi ambayo utakuja kuongelewa hapo ndani. Asante.
Mheshimiwa, jambo.
Jambo.
Kwa sasa hivi tumekukuta kwenye ofisi ya meya wa jiji, hatujui kama kulikuwepo nini kwenye mkutano.
Ya kwanza kwa majina, mimi naitwa Adele Lokole Ikamba, kiongozi wa shirika la Bana Bankar, yani Baraka Yetu. Tulikuwa tukialikwa hapa kwa meya wa jiji ili kutia mawazo sehemu moja kwa kuangalia hii retrocession tumepewa na jimbo letu, yani province, kisi tutaweza kuendelesha mradi ndani ya jiji letu la Baraka.
Na hivi kwenye hizo pesa ambazo labda zimekuja za retrocession, ni kitu gani ambacho mmekichagua kwa kipindi kufanya haraka haraka?
Kwa kweli sisi kama vile watoto wa Baraka, hakukuwa pendekezo ya mtu mmoja, kwa sababu tulichagua kwa sauti ya walio wengi. Tumekwenda kuona kama mji wetu unatarika sana kwa erosion ya maji, na ndio maana tumeona mradi huo kwanza ukanalize mifereji ndani ya jiji letu la Baraka. Hiyo ndiyo tuliona mradi wenye muhimu ndani ya jiji letu la Baraka.
Hivi nyinyi kama vile watoto wa Baraka mnajiita wana Bankare, na najua wewe ndiye kiongozi wa Baraka na wa jiji la Baraka, wa Bana Bankare. Hivi kuna viwanja ambavyo vimeingia katika barabara hizo, mtafanyaje kwa ajili ya raia?
Kwa kweli bwana journalist, unaniuliza swali nzuri. Unajua faida ya watu wote hauwezi kuifananisha kwa faida ya mtu mmoja, na mambo haya tunayoyafanya kwa leo ni kwa ajili ya watoto wetu na wajukuu wetu, kwa sababu mji wa Baraka unaitwa mji wa Baraka kwa sababu kulikuwa vizazi vilikuwa hapo mbele. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunajua wakati watakwenda kufungua mifereji, kuna maparcel au kuna maborne iko ndani ya barabara. Tuwe wavumilivu na tukubali hilo, ili kibambazi chochote kitakutwa kiko ndani ya barabara kwenye mfereji utakwenda kupita. Tunaomba wakaaji wa Baraka, kuanza mimi na watu wengine, tukubali mfereji huo upite bila tatizo yoyote, yani tukubali kuvunjwa kwa sababu mfereji wa maji upite ndani ya jiji la Baraka.
Asante sana, tunakushukuru.
Ndiyo, na kwa kwenda kumalizia, nimekwenda kushukuru kwanza meya wetu wa jiji Jacques Mbocha Hussein kwa hatua aliyofanya kwa kuita kushe zote, na nakwenda kuambia raia ya Baraka, kwa sababu watu wanakuwa na interprete mubaya. Meya halichangia mawazo ya sauti ya walio wengi, ni sisi wenyewe tulikwenda kutoa wazo ya kusema wamalikia wa postule, na majorite ya walio wengi wamechagua kama vile shirika la nyumbani wa malikia wa Ubembe wao kipawa mbele kwa kwenda kusimamia au hiyo mifereji kujengwa. Pia tunakwenda kutoa shukrani kwa gavana wetu Makufuli wa teritwari ya Fizi, baba yetu Purusi, pamoja na mtoto wetu mwana Bankar, mtoto wa tarafa la Fizi Jean-Jacques Elakano, kwa kumwelekeza ya kusema kama tarafa lake pia lisikose kwa huu mradi wa kwanza, hiyo retrocession. Mungu aende kuwabariki wote pamoja na watoto wote wa Baraka.
Asante sana.
Asante.
Kwa Major inazunguruka inapita mbele ya mairie inaenda mpaka centre commercial yote inaenda hadi inashuka Commission Catholique na kupanda ngambo ya Paradiso.
Kwa nini hakupenda kuanza huu mradi tu kama vile meya wa jiji mpaka ushirikishe watu waje wavote? Kwa nini kufanya hivyo?
Kwa sababu ni projet yenye inaomba irepondre kuna ni kwa mahitaji ya raia, na ndio maana kulingana na jinsi tulivyoelekezwa ndio hivyo ilibidi tuweze kufanya hivyo, kwa sababu raia ipate kuhusika, ijue nini, kwa sababu ni projet kama iko moja tu, kama hiyo moja, na sisi tuko na projet mingi ambazo tuko nazo, ijapokuwa hatujazifanya juu ya ukosefu wa pesa.
Ndio maana tuliona no raia peke yao wapate kuichagua projet ambayo wataona iko sensible kwao na iko durable na impact moja kwa direct.
Leo wanachagua projet, étape gani nyingine ambayo itafuata baadaye?
Kama projet imeshachaguliwa, étape inayofuata ni jinsi nilisema kama utakuwa offre, appel d'offre yenye itafanyika, kisha ya appel d'offre kutakuwa tena réunion ingine ambayo waliokuwa humo mwa kikao tena wataitwa wapate kuwa pale, tuweze kuangalia sasa kufanya un comité de pilotage.
Kulingana na mradi ambao umechaguliwa wa kujenga barabara na ukiangalia Baraka, wakaaji wengi walisonga barabara sana kujenga nyumba zao. Je, una ujumbe gani kwa wale ambao wana pengine barabara inaweza gusa hiyo mifereji inaweza gusa parcelle zao au nyumba zao?
Ndio, yeyote ambaye aliweza kupewa parcelle alipewa parcelle yake ambayo anapaswa kumiliki. Lakini kama yeye ameweza kuvuka parcelle yake, ina maana ameingia katika eneo ambayo ilikuwa réservé kwa kazi kama hizi za ujenzi. Kwa hiyo hatutakwenda kusimamisha kazi. Yeyote ambaye atakayekutwa katika eneo ile ambayo haiko ya kwake, amemiliki kinyume ya sheria, leta itafanya kazi yake ambayo haiwezi kudhurika. Na maana tutabomoa kama ni kibambasi tutabomoa, kama ni kioski tutatosha, ndio hivyo.
Na mnafikiri mradi unaweza anza wakati gani?
Mradi ulikuwa unategemewa uanze lundi, lakini ilitokea ministre wa finance ambaye alipashwa kufanya virement ya franga mardi passé mu macompte ya ma ETD, alikuwa révoqué le même mardi. Alors tunangoja kukuwe un nouveau ministre mwenye atakuwa nommé, ndio pale sasa franga zitaingia na kazi ianze mara moja.
Mara nyingi miradi inaanzishwa na serikali lakini inakosa kufika mwisho wake. Sijue unawapa assurance gani wakaaji wa Baraka? Pesa ziko tayari au bado haziko?
Pesa ziko tayari zinangoja kuwa viré mu compte, na hiyo projet iko ya volume ya $60,000, mais tranche ya kwanza yenye inaingia mu compte d'ici là ni 30,000 na ingine 30,000 itafuata baadaye.
Una ujumbe gani kwa wakaaji wa Baraka kwa ajili ya mradi?
Ujumbe ninao kwa wakaaji wa Baraka ni kuweza kusema kama province ya Sud Kivu iliweza kupata gouverneur ambaye yuko kabisa mtimizaji wa vision ya president Son Excellence Felix Antoine Tshisekedi, président de la République, kupitia Jean-Jacques Purusi, Professeur Jean-Jacques Purusi Jean-Jacques. Yeye kweli kweli ni mtu ambaye ni gavana wa kwanza na ambaye ni espoir ya province yetu ya Sud Kivu, na amini kwa muda huu ambao yeye atakuwa iko gouverneur, ville yetu ya Baraka itanufaika na miradi mingi ya maendeleo, kwa sababu bado ana miezi miwili tayari ameanza kutoa rétrocession ya $30,000 quantité. Hata kama ingekuwa chini ya hapo ni jambo kubwa sana, kwa sababu tumekaa miaka 5 na miezi 6 hatukuweza kupata un rond, hatupata hata un franc kutoka province, ijapokuwa kama province na kongola pesa, lakini walikuwa nazikula tu, yeye eko na susia maendeleo. Kwa hiyo nasema wakaaji wa Baraka wakuwe na matumaini makubwa sana kwa wakati huu Jean-Jacques Purusi eko pale kama gavana wetu. Miradi mingi ya maendeleo itafanyika kupitia pesa rétrocession kutoka province. Vile vile naambia raia wa Baraka kama wajiandae kupokea gavana wetu ambaye atakuja siku za usoni, mwezi wa 9 atakuja hapa Baraka, atakuwa gavana wa kwanza kutembelea ville ya Baraka. Tangu ville ya Baraka ikuwe, hatukuweza kuwa visité na gouverneur. Hata territoire ya Fizi miaka 5 haikuwa visité na gouverneur. Kwa hiyo raia wa Baraka na raia wa Fizi wote wapate kuwa na tumaini kubwa sana kuwa tumepata mwokozi ambaye anaitwa kwa jina la Magufuli. Na hivi tena tumeweza kupata projet ya électrification ya ville ya Baraka ambayo itakuwa mwaka huu, na yeye mwenyewe governor Professeur Jean-Jacques Purusi Atakuwa hapa, atawaambia watu bayana kuhusu hilo. Ni engagement alikwisha kufanya parce que vile zote za Sud Kivu ziko électrifiées, Uvira iko électrifiée, Bukavu iko électrifiée, Kamituga iko électrifiée, seulement vile ya Baraka ndio yenye haikuwa électrifiée. Nasema électrification vile ya Baraka haiko éclairage ya vile ya Baraka. Éclairage ndio ile mnaona malampadaire inawekwa, mais hii électrification ni ile kupata électricité munyumba yako, utumikishe fer à repasser, utumikishe frigo, utumikishe nani cuisinier, utumikishe hata viwanda mbalimbali. Ina maana tunakwenda kuwa sawa sana Bujumbura, sawa sana Kinshasa, sawa sana Lubumbashi kuhusu mambo ya umeme. Hiyo yote ni baraka kwa sababu tumeweza kupata gavana mzuri ambaye yuko na iko acteur wa matérialisation ya vision ya président wetu Son Excellence Antoine Felix Tshilombo.
Meya wa jiji, kwenye mradi ambao umechagua leo na wakaaji wa Baraka, sijui kwa nini hamkuwaza kutengeneza barabara za avenue ambazo zinaharibika sana Baraka.
Barabara za avenue hizo zitakwenda kutengenezwa à part ya hii nani financement kutoka province.
Na alipokelewa Uvira vizuri sana alipowasili pale gavana wa mkoa, akiwa akiambatana na mtoto wa Fizi akiwa ni msaidizi wake. Je, kuna ujumbe gani kwa wakaaji wa Baraka ili kuonyesha kwamba Jean-Jacques Elakano ni mtoto wa hapa, mapokezi hayo mazuri kushinda hata yale ambayo ilikuwa pale Uvira, nikisema pale Kiliba?
Ndio, na ndio maana nimeweza kuannoncer mbele mapema sana kusema kama gavana iko nakuya, inabidi watu wajiandae kutoka pembe zote, watu wote wa vile ya Baraka na hata partie ya territoire ije mpokee gavana wetu Jean-Jacques Purusi atakayeshindikizwa na mtoto wetu vice gouverneur Jean-Jacques Elakano. Naomba kuanzia leo watu waanze kujiandaa vizuri, wapange mipango yao ya kusafiri ili mwezi wa 9 huu wawe kabisa hapa wote kwa kuweza kumpokea gavana wetu.
Nashukuru sana.
Asante mtangazaji.
Asante ndugu, kama jinsi nilivyokuambia, hii ni TMT Official TV, mimi ni Alba, nyuma kamera ni yake kaka Wilson. Hivyo basi uliona mengi sana na ukasikia mengi sana yaliyoongelewa hapo na meya wa jiji, na hivyo kazi itaendelea na itafanyika. Na alikwambia kwamba kaa mkao wa kula kwa kumsubiria gavana, ni hivi karibuni anaingia hapa mjini Baraka. Kwa hiyo kaa tayari kwa ajili ya kumsubiria na kazi zinakuja kama jinsi ulivyosikia. Asante sana.